Ke at Paul Kirobi. Kwa niaba ya Johnson Sare nitakuwa naendesha kipindi siku ya leo, siku ya Jumatatu, na ambapo naanza na taarifa ya kwanza ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufanya ziara yake ya siku 2 katika kaunti za Kisii na Nyamira kwa siku 3 mtawalia, huku akifanya uzinduzi wa miradi mbalimbali katika eneo hili la Gusii. Ziara hii inajiri baada ya viongozi wote waliochaguliwa na kuteuliwa kutoka eneo la Gusii kujumuika na Rais William Ruto wiki jana na kufanya mkutano katika ikulu ya Nairobi wakiongozwa na magavana wa kaunti za Kisii na Nyamira, wakifuatwa na maseneta wa bunge na wateule na katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Kwa sasa wacha tuungana naye moja kwa moja mwandishi wetu wa habari Alfayo Kombo akiwa maeneo hayo, hatujuze mengi zaidi. Kombo.
Naam, asante sana Paul Kirobi na kupata vyema kabisa kutoka gatuzi hili la Kisii, hasa eneo hili la Gusii zima, ambapo leo Rais William Ruto anatarajiwa kufika katika kaunti hii ya Kisii na vile vile kaunti ya Nyamira mwendo wa saa 8 mchana, saa 8:30. Lakini vile vile Rais William Ruto atakuwa anazuru eneo lile la Kiabonyoru saa 8. Ni mahali ambapo nitakuwa naelekea baada ya kutoka katika kaunti hii ya Kisii sasa hivi, na eneo lile atakuwa anaenda kufanya uzinduzi wa ujenzi wa bweni lile la shule ya Kiabonyoru ambalo ni moja tu ya ufadhili wa shirika lile la Kuwait. Ni moja tu ya shule ambazo zinafaa kujengwa ile na ingine ambayo katika eneo bunge lile la Kitutu Masaba. Lakini niko na baadhi ya wakazi katika gatuzi hili la Kisii ambao pengine tutakuwa tunazungumza nao watueleze hisia zao ni zipi kuhusiana na ziara hii ya Rais William Ruto katika eneo hili la Gusii. Pengine tutaanza na jina lako na tueleze hisia zako ni zipi. Pengine usoma mbele kidogo.
Kwa majina ni Kariuki Dan. Mi hisia zangu ni serikali ya Kenya kwisha vile naitanga, hakuna kitu imefanya. Kwanza hii project rais anakuja kulaunch ama kufungua zenye anakuja fanya hizi Kisii County na Nyamira, hizi ni vitu zilifanywa na the previous government. Sisi tulikuwa tunaomba serikali ya Kenya Kwanza, kama wanakuja kulaunch vitu, wacha waanze kulaunch vitu zenye ziko zao zenye wameanza kufanya, ndio mtu akitoka at least anasema serikali ya Kenya Kwanza imefanya kitu fulani. Sasa kama hii project zenye anatembelea Kisii County na Nyamira ni zenye zilikuwa za serikali ambayo ilikwisha ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tulikuwa tunasema hivi, hakuna kitu serikali ya vile tunasema hakuna benefit president anakuja Kisii hapa kufanya.
Yes, tunaona kwamba Ruto wameweza kuungana na serikali ya upande wa upinzani ambao ni Raila Amolo Odinga. Je, unahisi kwamba eneo hili la Gusii litakuwa linapata faida yoyote hasa wakati huu?
Hakuna faida. Hakuna faida. President kitu amepima ni votes za 2027. Ni kutaka tu kuona kwa sababu wanajua Nyanza region ni ODM zone na ni Azimio. Sasa ni kama anataka kuleta leta hawa watu wa Nyanza region alafu akuje kupata hizo votes za 2027. Hakuna kitu tumebenefit kama Kisii County kwa sababu CS yenye alitupea ni deputy mwenye alikuanga wa UDA. Sisi kama Kisii County hakuna kitu tumebenefit kutoka kwa hiyo serikali. Hiyo ndio maoni yangu.
Naam, asante. Pengine tuweze kupata mkazi mwingine. Mara nyingi tunaona kwamba anapokuja rais katika eneo hili, hasa Rais William Ruto, tunaona kwamba viongozi wale ambao wameteuliwa kutoka upande wa upinzani na ule wa serikali huwa wanakuja pamoja, na pindi tu anapotoka rais, vita huonekana katika eneo hili la Gusii. Je, wewe kama mkazi unahisi lipi kuhusiana na hili baada ya serikali kuweza kuungana na upinzani?
Kwa majina naitwa Daniel Motari hapa Kisii. Hawa watu wetu wenye wako hapa Kisii wabunge ni waongo. Waongo, waongo hawa hawatusaidii kwa sababu wakisha rais anakuja wanaungana hivi siku moja, alafu baadaye rais akitoka kila mtu anaenda kivyake. Kila mtu anataka akuwe kiongozi hapa Kisii. Kila mtu anataka akuwe yeye ndio kingpin, yeye ndiye spokesman, yeye anataka kuongea kutoka hapa. Tuoni haja ya watu kuja wanadanganya rais eti wako pamoja. Waja watengane kwa sababu hapa hakuna siku wamekuanga pamoja, kila siku ni vita. Mara huyo gavana anasema amepigwa vita, hakuna maandamano, hakuna maendeleo anafanya. Mara unasikia oh, Sosoro ananifanya vita, sifanyi maendeleo. Oh, unasikia huyu mwingine anaitwa Saidi Chanda ako upande mwingine huko. Sasa watu wanadanganya rais eti wako pamoja. Mtu mmoja tu anaweza weka watu pamoja, anaitwa Matiang'i. Kama Mungu atamsaidia akuje hapa, ndiye anaweza kukua kama Nyachae. Nyachae peke yake ndiye alisaidia hawa watu wakaa pamoja. Kwa hivyo Matiang'i ndiye anaweza fanya vizuri kuliko hawa watu wote hawa. Baraka hao.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Hizo ndizo baadhi tu za hisia za wakazi kutoka gatuzi hili la Kisii, hasa siku hii ya leo ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuingia katika eneo hili kubwa la Gusii, ambapo atakuwa anatembea kuanzia mida ile ya saa 8 mpaka mida ya saa 12, ambapo hii leo katika ratiba yake ya leo anatarajiwa kuelekea katika shule ile ya Kiabonyoru kuweza kufanya uvumbuzi au kuweka jiwe la kwanza la kuanzisha ujenzi wa bweni, na baadaye kuelekea katika shule ile ya eneo lile la Rigoma pale kuelekea kuhakikisha kwamba ameweza kutoa ujenzi ule wa ablution block, na baadaye atakuwa anaingia katika gatuzi hili la Kisii kuhakikisha kwamba kuna umeme ule wa anuai ya mwisho, na baadaye uzinduzi wa barabara kuu ambayo ni ya Isebania Kisii. Naam, asante sana.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa maeneo hayo. Bila shaka tutakuwa tunazidi kufuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi na utakuwa unatujuza mwendo wa baadaye. Kwa sasa wacha